Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yako pendwa ya Arena Sport, basi ni sehemu sahihi na kuelekea mchezo ambao Simba wapo ugenini na Simba hapa tukizungumzia upande wao wa mchezo wa klabu bingwa ambao unapigwa Guinea majira ya saa 1 ambapo Horoya atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu, lakini Simba atakuwa ni mwalikwa wa mchezo huu ambao ni mchezo wa kwanza kwa upande wa timu zote mbili, lakini ni mchezo wa pili kwa upande wa kundi lao ambao ni kundi B, ambapo Al Ahly Raja Casablanca tayari ameweza kumcharaza mtu bao 5 jana Vipers na kupokea kichapo cha bao 5, hivyo kuwa na nafasi ya pili. Lakini Simba sasa katika mchezo wao tayari mazingira yamekuwa sio rafiki tena, kwa maana figisu na fitna zimeanza kuwa nyingi, moshi umetanda uwanjani, kitu ambacho kinamfanya golikipa ashindwe kuona mipira hivyo na kuanza kuwa na figisu nyingi kwenye uwanja wa mpira ambao ulikuwa ukiendelea mchezo huu. Simba wameendelea kusema kwamba walipambana kadiri ya uwezo wao, kwa maana hizi ni figisu ambazo wamezizoea na wameshazijua tangia awali, kwa maana sio mara ya kwanza kushiriki michezo hii na kushiriki ligi hii, na wanajua ni namna gani mechi za ugenini zinavyokuwa na changamoto nyingi, hivyo inabidi kujipanga kisaikolojia kama mchezaji, kujua ni namna gani ya kushinda vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unavyoweza kushuhudia, Simba wameweka wazi namna gani mchezo umemalizika salama, lakini bado kulikuwa na changamoto hiyo katika uwanja wao, kwa maana kulikuwa na mushkil ya upande wa uwanja. Uwanja ulikuwa umejaa moshi na huo moshi ulikuwa unasababishwa na mashabiki waliokuwa wakiweza kushangilia na kuchoma mavitu waliokuwa wamekuja nayo katika uwanja huo wakati wa mechi ikiendelea. Nikwambie tu ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka. Simba wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji kupambana kuendelea kuitetea taji lao kwenye michuano hii ya klabu bingwa, kwa maana ni sasa tunaweza tukasema ni wakongwe wa hizi kazi, wameshiriki sana michezo hii na wameweza kujua namna gani ya kuweza kutambua na kuweza kujua namna gani ya kushinda vishawishi na figisu katika michezo hii ya klabu bingwa. Ikumbukwe tu Simba hii ni mara ya nne mfululizo wamekuwa wakiendelea tena kufanya vizuri kwenye michuano hii, na sasa imekuwa ni changamoto kwa upande wao iliyotokea hiyo hali katika uwanja, kwa maana ilikuwa ni shida kwa upande wa golikipa kuweza kuona mipira iliyokuwa ikija, lakini pia kwa upande wa wachezaji walikuwa hawajazoea. Kwa upande wa wapinzani wao ni kitu ambacho wamekizoea kukifanya, hivyo ilikuwa ni faida kwao, lakini ilikuwa ni hasara kwa klabu ya Simba wakati mchezo huu ukiendelea. Nikwambie, kama ni mara ya kwanza unakuja katika chaneli yetu pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Weka comment yako chini na sisi tutapita nayo, kwa maana ndio lengo letu sisi kupita na kile ambacho wewe unakiweka kwenye chaneli yetu kusudi tuweze kupata watu gani ambao wanatufuatilia. Mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ambao ulikuwa ni wa klabu bingwa umeweza kutamatika, ambapo Simba ameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na kuweza kuchukua pointi 3 katika mchezo wake wa kwanza, lakini akiwa ugenini. Kwa hiyo tunategemea mchezo wake wa pili wa Raja Casablanca akiwa nyumbani, basi atakuwa na advantage ya mchezo wa kwanza.